Miaka 5 inayokuja, miaka 5 inayokuja, mpango ni nini? La kwanza, katika eneo la afya, serikali ya CCM chini ya Rais Samia vipya vya afya vinne, vituo vipya vya afya vinne. Lakini vile vile katika miaka 5 ijayo, Rais Samia akipata ridhaa ya kuongoza na Chama cha Mapinduzi atajenga zahanati mpya nne, zahanati mpya nne. Lakini vile vile hapa naongea habari ya Busega tu, ni habari ya nini? Busega peke yake. Lakini vile vile zinajengwa sekondari mpya tano, sekondari mpya ngapi? Tano. Lakini vile vile zitajengwa shule za msingi mpya mbili. Katika ujenzi wote wa sekondari na shule ya msingi, lakini bado yataongezwa madarasa 76, madarasa 70. Lakini vile vile tutakamilisha upatikanaji ambao vitafika asilimia 90. Sasa katika siku 100 za kwanza, haya nimeongea Mkulo peke yake na Busega peke yake, lakini kitaifa katika siku 100 za kwanza, Rais mgombea wa CCM ameliambia taifa, na mimi narudia kuwakumbusha kwamba siku 100 za kwanza, siku 100 ya kwanza, bima ya afya kwa wote, bima ya afya, bima ya afya, bima ya afya. Lakini tunakwenda kuanza na makundi yafuatayo. Kwa hiyo kama kuna mwananchi atasema kundi hilo limependelewa, atainua mkono kuniambia hilo mmewapendelea, waondoeni. Sawa sawa. Kundi la kwanza, wanawake wajawazito, tuwaondoe waendelee. Kundi waendelee, tuwaondoe. Kundi la tatu, watoto, waendelee, tuwaondoe. Kundi la nne, watoto Watanzania wenye ulemavu, tuwaondoe, tuwaendelee. Kwa hiyo wote mmesema makundi hayo manne ni sawa, tuanze nayo. Wanaosema makundi manne hayo ni sawa sawa, mikono juu.